Namba moja, mtu gani anamshukuru Mungu? Daudi anasema hapo, anamshukuru Mungu hapo, ananena hapo, lakini anasema maneno yako ni mafumbo makubwa. Anasema mtu mjinga hawezi kuyatambua hayo. Mtu mjinga hawezi akamshukuru Mungu akiwa na njaa. Mtu mjinga hawezi kumshukuru Mungu akiwa na taabu. Mtu mjinga hawezi kumshukuru Mungu akiwa na changamoto. Ni watu pekee ambao wana busara, ni watu pekee wenye akili, ni watu pekee wenye hekima ambao wanamtafutaga Bwana katika hali zote. Wanamtafuta Bwana wakiwa navyo, wanamtafuta Bwana wakiwa wamekosa, wanamtafuta Bwana wakiwa na maumivu, wakiwa wanamtafuta Bwana wakiwa na amani. Kwenyewe katika hali zote Mungu kwao ni mwaminifu. Katika hali zote Mungu kwao ni mwema. Katika hali zote, my God, my God, Mungu kwao ni chaguo lao. Haleluya. Biblia inasema katika Ayubu 1:1, kulikuwa kuna mtu mmoja, mtu ambaye alikuwa ametajirika mashariki ya mbali, mtu ambaye alikuwa na hekima, mtu ambaye alikuwa ni mcha Bwana, aliyeitwa Ayubu. Lakini huyu Ayubu siku moja watoto wake 7 walikufa. Huyu Ayubu siku moja alipoteza wanyama. Huyu Ayubu siku moja alipoteza utajiri wake na kila kitu chake. Can you imagine? Mtu anapoteza watoto 7 aliowazaa, anapoteza mali na kila kitu, lakini anamshukuru Mungu. Mpaka leo hii watu pekee ambao wanamtafuta Mungu ni watu wenye hekima. Kwa Mungu akiwa anakuchakata, anataka moyo wako uwe kwake. Namba mbili, watu gani wanaomshukuru Mungu? Ni watu ambao mioyo yao imeambatana na Mungu. Ibrahim anaweza kavumilia miaka zaidi ya 25 kwenye ahadi ya Bwana, anatafuta mtoto na anapata mtoto. Mungu anamwambia huyu mtoto namtaka, nao kamtoe sadaka. Na Ibrahim anamchukua mtoto na kwenda kumtoa sadaka, na Bwana anamwambia kweli nimegundua umenipenda. Kwa nini amegundua amempenda? Huyu mtu moyo wake hauko kwenye vitu tu. Huyu mtu moyo wake uko kwa Bwana. Moyo wako ukiwa kwa Bwana mara zote utaweza kumshukuru Mungu kwa chochote ambacho kitatokea mbele yako. Chochote ambacho kitatokea mbele yako. Hautokaa ukilia miaka, hautokaa ukinungunika miaka. Anawaambia majaribu ya kuwapata ninyi yaliyo makubwa, lakini yaliyopata kwa kadri ya imani zenu. Chochote ambacho kinakuja kwenye maisha kwako, chochote ambacho kinapiga maisha kwako, unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu kinakuja sawa sawa na imani yako. Moyo wako ukiwa kwa Bwana utamshukuru Bwana kwa kila kitu. Namba 3, watu wanaomshukuru Mungu ni watu wasioshindana na watu wengine. Ukianza kushindana na watu, tayari wewe huwezi kumshukuru Mungu. Tulikuja duniani tofauti, tunaondoka duniani tofauti. Mungu ananibariki mimi leo, anakubariki wewe kesho. Au anakubariki wewe kesho. Kila mtu yuko kwenye zamu yake. Sasa inafika wakati watu wanamuonea Mungu uchungu, wanamuonea Mungu hasira, wanaona kama Mungu amewaacha, wanaona kama Mungu amewatesa. Kwa nini? Kwa sababu wanashindana. Namba 1, watu ambao wanaweza kumshukuru Mungu, nimekuambia ni watu wenye hekima. Anasema mpumbavu hawezi kuyafumbua mafumbo yako. Namba 2, mtu ambaye anaweza kumshukuru Mungu ni mtu mwenye moyo safi. Mtu mwenye moyo safi mara zote anaweza akasema asante kwa Bwana. Mtu wa tatu ni kukwambia mtu ambaye anaweza akamshukuru Mungu ni mtu ambaye moyo wake hauna mashindano. Hayuko tayari kushindana na mtu mwingine kwenye chochote, kwa umri na kwa jambo lolote.